Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
لا إله إلا الله. يا معشر المسلمين رحمكم الله، فقد روي الخبر شفيع الأمة في يوم المحشر سيد الخلائق والبشر سيد العرب والعجم سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب شريفة الهاشمي. روي عن أبي هريرة رضي الله تعالى أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإذا صعد الخطيب على المنبر ثم يخطب فلا يتكلم الناس أحدكم، وما يتكلم الناس أحد منكم فقد لغى، فمن لغى فلا جماعة له. أنصتوا واستمعوا عباد الله لعلكم ترحمون.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-insana fasawwahu fa'adalahu fi ayyi suratin ma sha'a rakabahu wa an'ama alayhi bi ni'amin sabighatin walau sha'a man'a wa shaqqa lahu sam'ahu wa basarahu wa ja'ala lahu lisanan fa'antaqahu wa khalaqa lahu 'aqlan wa kallafahu. Wa usalli wa usallim ala Muhammadin al-Bashir an-Nadhir wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Usikum wa nafsi awalan bitaqwallah wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Ndugu Waislamu, awali ya yote nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye amemuumba mwanadamu, baada ya kumuumba akamtia akili na akampa mawazo na fikra za kufikiri. Ndugu Waislamu, kila ambaye alipewa akili timamu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima kwamba kuna jambo muhimu ambalo anatakiwa mwanadamu huyu kulifanya jambo hilo, na endapo akikosa kulifanya jambo hili, basi ni lazima siku ya Kiyama mwanadamu huyu aliyepewa akili timamu ataulizwa kwa nini akili yake hakuitumia vile alivyoagizwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, kwa leo biidhnillahi Ta'ala tutakumbushana kwa uchache katika jambo la majirani, kwa sababu majirani, ndugu Waislamu, ndio ambao inakuwa ni first aid, msaada wa kwanza wa yule ambaye atakumbwa ni matatizo. Kwa hivyo ndugu Waislamu, katika jambo hili la ujirani Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuliacha tu, bali aliliwekea utaratibu wa kulifanya jambo hili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ilikuwa kila baada ya muda Jibril anaposhuka, basi alikuwa anamsisitiza sana kuhusiana na jirani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wa'budullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was-sahibi bil janb wa ibn sabil wama malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Sadaqallahu al-azim. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hii, wa'budullah, na nyinyi waja mumwabudu Mwenyezi Mungu. Nyinyi ambao mliletwa hapa duniani, basi jambo la kwanza munatakiwa mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu kwa lengo jingine isipokuwa waniabudie mimi tu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaanza katika aya hii kwa kusema wa'budullah, na munatakiwa mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'a. Jambo la pili, msimshirikishe na chochote, kwa sababu yawezekana ukamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tu ukitoka kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala ikawa una vitu vingine ambavyo unaviabudia. Vitu vile ambavyo unaviabudia kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, hii inaambiwa ni shirki. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe na chochote. Wabil walidaini ihsana, na kitu cha tatu, kwa wazazi wawili muwafanyie wema. Kwa hivyo unavyomaliza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, jambo linalotakiwa ni kwa wazazi uwafanyie wema, hata kama mzazi wako hayupo katika upande ambao wewe upo, ikiwa ni kimadhhab au ikiwa ni Muislamu. Ikiwa mzazi wako yeye si Muislamu, lakini inatakiwa umfanyie wema wakati yeye ni mzazi wako ambaye amekuzaa. Au ikiwa ni mzazi wako ambaye amekulea, basi inatakiwa ndugu Muislamu umfanyie wema. Wabidhil qurba, na kwa wale ambao wapo katika karibu yako kinasab. Ikiwa mtu yupo karibu yako kinasab, basi inatakiwa pia umfanyie wema. Lakini hata kama si kinasab, maadamu mwana urafiki, basi ni lazima mtu yule umfanyie wema. Walyatama walmasakin, na mayatima na maskini wote mnatakiwa muwafanyie wema. Waljari dhil qurba, na pia majirani wenye ukaribu kinasab. Ikiwa jirani yako halafu ni family katika familia yako, basi inatakiwa yeye umfanyie wema zaidi. Ndugu Muislamu, katika majirani wapo majirani aina tofauti tofauti. Kuna majirani ambao yawezekana mupo katika ujirani lakini hampo kinasabu au hampo katika nasabu moja. Kwa hivyo jirani ambaye unapaswa kumfanyia wema zaidi ni yule ambaye ni jirani yako halafu ni katika nasabu yako wewe ambayo unatoka. Na jirani mwingine waljari aljunub, na ni jirani wa ubavuni. Ikiwa ni katika majirani, aidha katika mtaa wako ambao unaishi au katika safari yako ambayo utakwenda, ikiwa una jirani yule ambaye mtaongozana pamoja, basi inatakiwa umfanyie wema. Ndugu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, mazala Jibril yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hakuacha kushuka Jibril kwa kunihusia mimi. Jibril wakati yeye anashuka kumshukia Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kumuhusia katika jambo gani? Biljar, katika jambo la ujirani. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Jibril kila alipokishuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa jambo la kwanza anamsisitiza kukaa vyema na majirani zake. Mazala Jibril yusin biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu, hakuacha kushuka Jibril kunishukia na kunihusia kwa majirani mpaka nikadhania kwamba yule Jibril atanirithisha katika yule jirani yangu. Katika hadithi nyingine, ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema siku moja, wallah la yu'min, wallah la yu'min. Qil man ya Rasulallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa siku moja na masahaba zake akawaambia, na apa kwa Mwenyezi Mungu hawezi kuwa mu'min, hawezi kuamini. Akalirudia neno hili mara mbili. Masahaba kwa kuwa wao walikuwa na akili zile ambazo zilitakiwa Kiislamu na kiumini, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ya Rasulallah, ni nani huyo ambaye hawezi kuwa mu'min, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qal alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqa, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawezi kuamini yule ambaye jirani yake hawawezi wakasalimika na vitimbi vyake. Kwa hivyo ndugu Muislamu, kila mmoja wetu anaitambua vizuri nafsi yake na pia anawatambua vizuri majirani zake. Je, katika majirani ambao wameangaliziwa katika aya hii, je, unawafanyia wema au unawafanyia vibaya? Ndugu Muislamu, jibu ambalo utalipata ndilo ambalo utakwenda nalo kulisema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yule ambaye atakaa vibaya na majirani zake, basi itakuwa ni sababu ya kuangamizwa katika siku ya Kiyama, siku ambayo haiwezi ikamfaa nafsi ya mtu mwingine kumfaa mtu mwingine. Kwa hivyo ndugu Waislamu, katika majirani Allah Subhanahu wa Ta'ala alituhimiza tukae nao kwa vyema, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisisitiza jambo hili mpaka akasubutu kusema hawezi kuamini mmoja wenu mpaka pale wale majirani zako watakavyosalimika na vile vitimbi vyako. Ndugu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza masahaba zake, matakuluna fi zina, munasema nini kuhusiana na zina? Qalu, wale masahaba wakasema kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, haramun haramaha Allah, ni haramu pia ameiharamisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo zina itabakia kuwa haramu mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, basi kwa kuwa ni haramu zina, ni wepesi mtu kuzini na wanawake 10 ambao si katika majirani zake. Jambo hili linakuwa ni jepesi kuliko kuzini mtu na mke wa jirani yake. Ndugu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalinganisha wanawake 10 ambao si katika majirani zako, akamuweka mmoja tu katika jirani yako, kwa sababu jirani yeye ndiye ambaye amepewa nafasi ya kwanza katika maisha ya Muislamu.
Kwa hivyo ndugu Waislamu, kivyovyote vile ambavyo itakavyokuwa zina ni haramu, basi kumfanyia jirani yako inakuwa jambo hili ni kubwa zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akawauliza tena masahaba zake, munasema nini katika kuiba? Ma takuluna fi sirka, munasema nini katika kuiba? Qalu haram haramaha Allah ila yaumil qiyama, ni haramu kufanya jambo hili la kuiba na ameliharamisha Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama. Qal, Mtume akasema kuwaambia masahaba zake, ni wepesi mtu kuiba katika nyumba 10 ambazo si katika jirani yake, lakini mtu akaweza akaiba katika jirani yake ile nyumba moja, basi ile nyumba moja ya jirani yako inakuwa jambo lile madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko mtu kuiba majumba 10 ambayo si katika majirani zake. Ndugu Muislamu, jambo hili la ujirani Mtume sallallahu alaihi wasallam ndilo ambalo aliliweka ni jambo la kwanza kwa mu'min au Muislamu ambaye anafata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unapokosana na jirani yako basi wewe unajihalalishia kwamba ile siku ukiumwa jirani yako atakosa msaada wa kukusaidia wewe. Lakini unapokaa vyema na majirani zako, inakuwa una uhakika kwamba hata ukiumwa au ukikosa chochote, basi watu wa kwanza watakao kukusaidia ni wale majirani zako. Ndugu Muislamu, ujirani umegawanyika katika sehemu nyingi sana, ikiwa ni jirani wa mtaa au jirani wa kijiji au jirani wa nyumba yako, basi ni vyema kuwaheshimu watu hawa. Ya Mwenyezi Mungu tujalie tuwe miongoni mwa wenye kuwafanyia vyema majirani zetu. Fallahu ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Ya'murukum wa iyaya bima amarakum Allahu bihi min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakum wa iyaya amma nahakum Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum ma 'inda Allahi min thawabihi fas'aluhu wastaghfirullaha al-'azim li wa lakum wasta'fihi 'anni wa 'ankum wa 'an jami'il muslimina wal mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi masabihal ghurar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad imam al-haramain wa sahib al-hijratayn wa ala ali Muhammad. Faya ayyuha ar-rajuna minhu shafa'atan sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad nuril qalbi wa qurratil ayn wa ala ali Muhammad. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'ya jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyir rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa sahu kitabuka dhamma wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asli al-ariq amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr Siddiq wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa ala jami' al-Quran amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asadillahi al-ghalib amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa ala waladihi sayyidaini Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn wa ala ummihim az-Zahra al-Batul wa ala ammaihi al-mu'azzamain 'inda Allah wan-nas al-mutahharin min ad-danas wal-arjas Abi Amarata al-Hamza wa Abi al-Fadl al-Abbas wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talha al-Fayyad al-Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd al-Rahman Zaki al-Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawm ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat ya kafi al-muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa khudhul al-kafrata wal mubtadi'ata wal mushrikin ya man biyadihi amru ad-dunya wal akhirah. Allahumma ahlik al-kafrata al-mubtadi'ata wal mushrikin. Allahumma shaddid shamlahum. Allahumma mazzik jam'ahum. Allahumma dammir diyarahum. Allahumma ansur man nasara ad-din wa khudhul man khadhala al-muslimin. Allahumma ansur man nasara din Muhammad wa khudhul man khadhala din Muhammad. Waj'al Allahumma baldatana hadhihi aminatan mutma'inna wa sa'ira buldan al-muslimin. Waktub Allahumma as-sitra was-salama wal afiyata alayna wa ala 'abidika al-hujjaj wal munsat wal musafirin fi barrika wa bahrika wa jawika min ummati Muhammadin ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uhu yastajib lakum wa la dhikrullahi ta'ala a'la wa aula wa a'azzu wa jallu wa atammu wa ahammu wa akbar. Qumu ila salatikum.
الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma, ndiyo ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.